Asante Mheshimiwa Naibu Spika, majibu hayajaniridhisha kwa sababu mimi mwenyewe natokea huko huko Musoma vijijini. Barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika ni kiunganishi kikubwa sana kwa wakazi wa maeneo hayo, na barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika haipitiki kama anavyoelezea, na watambue kwamba kuna wakulima na wafanyakazi na wafanyabiashara pamoja na wafugaji. Barabara hii ni mateso sana kwa wakulima kutoa mazao yao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Serikali haioni sasa ni wakati wa kuijenga barabara hii ili kuinua uchumi wa wananchi wa maeneo hayo? Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na ahadi ya muda mrefu sana ya serikali. Naomba commitment ya serikali. Je, ni lini ujenzi wa barabara hii utaanza? Kwani wananchi wa maeneo hayo wanateseka sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge mawili kwa pamoja kama ifuatavyo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa na barabara hii imeendelea kujengwa kulingana na upatikanaji wa fedha, na ni ahadi kwamba hawa wananchi tutahakikisha kwamba wanapita katika hiyo barabara, na barabara hiyo kwa sababu imegawanyika, upande wanasimamia TANROADS, upande wanasimamia TARURA, na ndiyo maana sasa hivi iko kamati maalum ambayo inapitia barabara zote ili kuweza pia kuweka mgawanyo mzuri wa mfuko wa barabara. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, ilani ya Chama cha Mapinduzi, kawaambia hao wananchi kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi itatekelezwa, hiyo barabara itatengenezwa na wasiwe na wasiwasi wowote kwa sababu tunaendelea kufanya hivi.